Gilly Bonny Online TV.
Tungependa kuishauri serikali na Watanzania, hizi taarifa za upotoshaji zinaendelea kuwepo kwa sababu pia Watanzania tumekuwa wavivu wa kujielimisha. Watanzania tunapaswa kujielimisha kupitia majarida mbalimbali, taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya, taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa na Shirika la Afya Duniani WHO. Watanzania tujitengenezee utamaduni wa kusoma na kujifunza masuala mbalimbali yenye umuhimu, kuepusha kuyumbishwa na kupotoshwa na watu wenye malengo yasiyoeleweka. Leo anatokea mtu anatuaminisha kwamba tukichanja chanjo ya corona tunakufa. Si daktari, hajawahi kusomea, hana taaluma yoyote ya masuala ya kisayansi, lakini anatuambia tu, anaamka tu mtu siku moja anasema mkichanja chanjo ya corona mtakufa, mkichanja chanjo ya corona mtakuwa mazombi. Ni upotoshaji ambayo unaendelea kwenye jamii yetu kwa sababu Watanzania tumeamua kurudi nyuma kwenye swala la kujielimisha. Kwa sisi kama Ngome ya Vijana tunawashauri Watanzania tujenge utamaduni. Kuna tafiti nyingi zimefanywa juu ya COVID-19. Zinaweza zisiwe ndani ya nchi yetu, za nchi nyingine, lakini sisi tukijipa wasaa kuzipitia na kuzisoma zinaweza kutuongezea maarifa, zinaweza kutuongezea baadhi ya vitu ambavyo sisi vinaweza vikawa ni nyenzo nzuri kwenye kuliendea jambo hili la COVID-19. Na sisi tumeona wananchi wengi hawana uelewa wa masuala haya ya chanjo, hasa hii chanjo ya corona kwenye jamii yetu. Haiwezekani washindwe kuwekeza muda wao kidogo kwenye kusoma baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikatuongezea upana na uelewa wa swala zima la corona na namna ambavyo tunaweza tukapambana nalo. Lakini kwa kuhitimisha, sisi Ngome ya Vijana ya ACT Wazalendo tunafahamu janga la virusi vya corona ni janga la dunia nzima. Si tatizo lililoletwa Afrika na wazungu kama ambavyo baadhi ya watu wanatapakaza maneno ya namna hiyo. Watu wanatuaminisha kwamba corona imeletwa kwa ajili ya kuwapunguza Waafrika. Ndio maana tumewaomba Watanzania wajipe muda, wasome, wajielimishe. Wataalamu wa afya wanashauri nini kwenye haya? Tuna mambo ambayo tayari tumeshaelezana: kuvaa barakoa, kunawa mikono na maji tiririka, ku keep distance, social distancing. Tufate maelekezo ambayo tumekuwa tunapewa na wataalamu wa afya. Ngome ya Vijana ya ACT Wazalendo tutaendelea kujielimisha na kutoa elimu na kuhamasisha jamii katika mapambano dhidi ya janga hili. Janga hili limekuwa na maumivu mengi sana kwenye nchi yetu. Tuna ndugu zetu wengi sana wamepotea kutokana na changamoto hizi za kupumua au janga hili la corona. Kwa sisi kama Ngome tutaendelea kutoa elimu kwa umma juu ya mapambano ya corona na kuhakikisha tunaokoa maisha na nguvu kazi ya Watanzania isiendelee kuteketea kwa sababu ya janga hili la corona. Asanteni sana, nashukuruni kwa kunisikiliza. Okay. Mimi kwa majina naitwa Julius Joseph Masabo, ni naibu katibu wa idara ya habari, uenezi na mawasiliano kwa umma ya Ngome ya Vijana ACT Wazalendo Taifa. Sawa. Ndugu waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Leo kama ilivyo ada, sisi Ngome ya Vijana tumewaita ili tuweze kuzungumza na Watanzania juu ya baadhi ya mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu.
Na hii ni taarifa rasmi ya Ngome ya Vijana ACT Wazalendo juu ya umuhimu wa chanjo katika kupambana dhidi ya janga la corona maarufu kama ugonjwa wa corona unaosababishwa na virusi vya COVID-19. Tangu dunia ilipokumbwa na janga la virusi vya corona mwezi Machi mwaka 2020, tumeona jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na mataifa mbalimbali katika kutafuta chanjo juu ya kupambana na virusi vya corona. Ni jambo lenye kutia faraja kwamba chanjo imeweza kupatikana katika kipindi kifupi na mataifa ambayo yana uwezo mkubwa wa kiuchumi tayari tumeona yakihamasisha wananchi wake kujitokeza na kuchanja au kuchoma chanjo ya corona. Hata hivyo, kwa muda sasa toka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya kueleza dhamira yake ya kuleta chanjo nchini na kuwahamasisha wananchi kujitokeza kuchanja na matamko mbalimbali ambayo tumeona yakitolewa na serikali, bado kumekuwa na kauli au yamejitokeza maneno ya sio kuwa na ithibati ya kisayansi. Wote tunafahamu janga la corona ni janga ambalo linahitaji utashi wa kisayansi, na tumekuwa tunaona Wizara ya Afya wakiwa mstari wa mbele sasa, tofauti na ilivyokuwa hapo awali, kutueleza na kutuhamasisha kuchukua tahadhari zote za kujikinga na corona kama kuvaa barakoa, kunawa maji yanayotiririka na vitu vingine kama hivyo. Lakini yameibuka maneno mengi na kumekuwa kuna mjadala mrefu unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii wa je, tuchanje, tusichanje? Watu wengine tumepata kumsikia mbunge wa Kawe Mheshimiwa Josephat Gwajima kupitia kanisa lake la Ufufuo na Uzima, maana ni askofu pia, akiwahamasisha watu kuto kuchanja, kwamba wakichanja watakufa, na wanaohamasisha watu kuchanja chanjo ya corona wao pia watakufa. Sisi kama Ngome ya Vijana tumesikitishwa sana na kauli ya mwakilishi wa wananchi ambaye kimsingi Askofu Gwajima ni mbunge wa Kawe, na tulitegemea kutoka kwake tuone dhamira nzima ya kisayansi katika kupambana na janga hili la corona, kitu ambacho kimekuwa ni tofauti. Kwa hiyo sisi tumesikitishwa na kauli ambazo zimekuwa zinaendelea kutolewa za kurudisha nyuma jitihada za kupambana na janga la corona.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.